Sasa naomba nizingatie kwenye hili jambo moja. Kwa waliowahi kuishi kijijini watakuwa wanalijua vizuri, lakini hata wa mjini hii scenario wanaielewa. Jiko la kuni. Jiko la kuni likiwaka muda mrefu na wewe unataka moto mwingi, linatengeneza jivu. Lile jivu ukiliacha linaweza kuuzima moto, ule moto ukazimika kabisa. Lakini hata kama ukiwa unatoa jivu bila kuongeza kuni nyingine, lile itafika wakati zile kuni zinaisha na moto pia utazimika. Kwa hiyo ukitaka moto wa kuni uwake bila kuzimika kwa muda mrefu, unapaswa kuondoa majivu, huo unaondoa majivu, lakini pia huo unaongeza kuni nyingine. Hapo moto utawaka mpaka mwisho, mpaka utakapochoka wewe. Ndivyo ilivyo sawasawa na mapenzi. Katika mapenzi, mambo mengi yakiachwa yanakuwa kama majivu, mazoea yanakuwa kama majivu, yanaweza kuuzima ule moto. Lakini ukiwa unaweza kuondoa karaha ndogo ndogo katika mapenzi yako, yatadumu. Lakini kama utaamua kubaki vile vile tangu mnapendana siku ya kwanza bila kuongeza kuni nyingine kama upendo, zawadi, kusikilizana, kuombana msamaha, kusamehe na kusahau, moto utazimika, mapenzi yenu yatazimika. Kwa hiyo endelea kuongeza kuni katika mapenzi yako ili mpendane. Utashangaa ni watu wanapendanaje muda mrefu. Ndio hivyo, wanatoa majivu, wanaweka kuni, wanatoa majivu, wanaweka kuni, wanapendana milele. Ciao.